Halo, halo. Ni matumaini yangu umzima wa afya tele. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii ili tuweze kushirikiana somo hili ambalo litakutoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Inawezekana ukawa unafahamu mambo mengi, lakini somo hili litakufanya uweze kuongeza kitu kingine. Maana wanavyosema elimu haina mwisho, ina maana inatupa fursa ya sisi kujua kwamba tunatakiwa tujifunze kila siku. Kila siku inaenda kwa Mungu, hakikisha unajifunza kitu. Hii itakusababisha kwamba uwe una akiba ambayo itakuja kusaidia baadaye. Maarifa ya leo ni kwa ajili ya kesho yako. Leo yako iliyoharibika haikuharibiwa leo, iliharibiwa jana. Na jana yako iliharibiwa na juzi. Kwa hiyo hakikisha unaishi leo yako vizuri ili uweze kutengeneza kesho yenye mafanikio na yenye kuleta mabadiliko katika dunia hii. Leo tutashirikiana somo linalosema upendo haujawahi kushindwa. Hakika upendo haujawahi kushindwa hata siku moja. Watu wengi wanashindwa kujua kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kwenda hatua nyingine katika maisha. Wanatamani. Kutamani ni swala lingine na kuwa ni swala lingine linalojitegemea. Wengi huwa wanatamani lakini hawawi tayari kuwa. Kujua kwamba huyu mtu anatamani na hayuko tayari kuwa ni kuishia kusema maneno. Anakuwa ana maneno lakini hayafanyii matendo. Na jambo lolote likikosekana kuonekana katika matendo, ina maana lilishindwa kabla halijaanza. Katika fikra za huyo mtu alikwisha kuanza kushindwa. Ndio maana leo hii huoni anaenda hatua nyingine. Kwa hiyo somo letu linasema upendo haujawahi kushindwa. Kwa nini nasema upendo haujawahi kushindwa? Kwa sababu upendo ndio kama connection au kilainishi au kiungo pendwa. Katika chakula huwa kuna kiungo unakuta kinajirudia mara nyingi. Mboga nyingi za Kiafrika na inawezekana pia na Ulaya kwamba unakuta haikosi kitunguu ama nyanya. Inaweza ikakosa vitu vingine vyote lakini haikosi hivyo. Lakini kuna kiungo kingine ambacho kiko hapo katikati, watu wanakiona kama ni cha kawaida kabisa. Chumvi. Chumvi ina nafasi kubwa sana. Chumvi ina nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba unakwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unajua ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya hilo jambo likasonga mbele. Ni wewe kujua ni kitu gani kina connect. Tutasoma neno la Mungu wa Korinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 2 na wa 3. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu inasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Imani ni kubwa, mtu anahamisha na milima, lakini akikosa upendo si kitu. Yaani wewe unavyoona hayo maisha unaishi sio kitu kwa sababu umekosa upendo. Sio kwa sababu una pesa nyingi, sio kwa sababu wewe ni maarufu, lakini kama hauna upendo wewe ni bure. Ndio maana unaona kuna watu wengine wako unawaona wamefanikiwa sana, lakini kwa kukosa upendo umewafanya wasiwe connected na jamii. Wanasema yule bwana anafanya hiki na kile, lakini ukishaanza kuona mtu anakuwekea lakini, ujue kuna jambo haliko sawa sawa. Mstari wa 3 unasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Unakuta watu wanakosa Vitu vingine vyote wanavyo, lakini wanakosa upendo ambao ungekuwa ndo connection ya kusababisha maisha yao yafike mahali ambako ni sahihi zaidi. Pesa haiwezi kufanya kazi bila upendo, ila upendo unaweza kufanya kazi pamoja na pesa. Wako watu wana pesa, lakini kukosa kwa upendo imeshindwa kufanya wafurahie furaha ambayo Mungu alitupa sisi tuwe tunafurahia hii dunia. Ni kwa sababu ameona pesa yake inaweza ikanunua vitu. Kwa hiyo pesa yake inamfanya adharau watu wengine. Pesa yake inamfanya akose kuwa connected moja kwa moja. Utawanunua watu wakupigie kura, lakini hauwezi kununua upendo, kwa sababu wao upendo wao kwako ule ambao kwa sababu wamewapa pesa, ule ni upendo wa care of, upendo wa kinafiki. Lakini tukirudi katika uhalisia, wale hawana upendo na wewe, bali wanapenda pesa yako. Kwa ina maana pesa yako utaona kwamba imefanya kazi pale. Hapana, ile pesa yako imeonekana kama rushwa. Lakini pia upendo, ukifanya nao kazi na ukawa una pesa, utaona hawa ndio watu ambao wanafanikiwa sana. Pesa yake inaweza kusaidia, inaweza ikawasaidia watu kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Pesa yake inaweza ikasaidia kufanya vitu ambavyo ni vya msingi sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila jambo unalolifanya unalifanya kwa upendo. Ninaitwa Elirehema Msuya. Mungu akubariki uweze kutumia upendo